Asante sana mtazamaji. Kipindi cha Dau la Elimu kipo hewani katika runinga yako upendayo KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Franco Otieno. Ikiwa hii leo basi tulirekodi kipindi katika tamasha za muziki, mashindano ya muziki ya kitaifa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi hapa mjini Nyeri, ambapo shule mbalimbali zimekuwepo na tumeamua kuchukua fursa hiyo baada ya kupata ruksa kutoka kwa waandalizi wa tamasha hizi. Dada yetu Ruth Agesa ambaye ni katibu wa tamasha hizi, mwenyekiti Bwana Wanjohi Peter, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mada ambazo zinachipuka, masuala ibuka katika masuala ya elimu basi tunayatambua. Katika siku hii ya leo basi nimepata fursa nzuri sana ya kuwa na walimu hapa kutoka katika shule ya St. Albert Ulanda, County Migori. Mada ikiwa ni masuala ya mabasi ya shule zetu. Zipo sheria ambazo zimewekwa kuhusiana na usafiri wa wanafunzi, wasafiri usiku ama wasafiri mchana. Na je, wanaposafiri usiku zipo sheria ama ni kinyume cha sheria kwamba asafiri wakati gani ama asisafiri wakati gani? Kwa hivyo ndipo basi tutakuwa tunachanganua na kubadilishana mawazo mawili matatu na walimu hawa wenzangu ambao tuko nao hapa, wanafunzi wako hapa ambao wamekuwa katika tamasha hizi, bila shaka wamesafiri kutumia basi. Je, hilo basi wanafahamu kwamba wanaposafiri ni sheria zipi ambazo zipo katika kusafiri kwao?
Nenye vala ngwinuka vai mwana witiala nacio syakwa syonthe syuyukwa.
Hali halisi muda tu baada ya taarifa kuhusiana na ajali hii mbaya kuwafikia jamaa, ndugu na marafiki, ikawa ni huzuni, majonzi na vilio. Safari ya likizo ya pwani ya Kenya ikiishia kukatiza maisha ya wanafunzi 10.
10 pupils have died. 2 survivors are admitted at Kenyatta National Hospital. 2 survivors at Nairobi Hospital. 6 learners had been dropped off to their homes before the accident. 26 survivors were checked and treated at Mwingi Level 4 Hospital. 23 were treated and discharged. 3 are still admitted there together with the matron.
Uchunguzi umeonyesha kuwa basi walimokuwa wakisafiria wanafunzi hawa liligongana ana kwa ana na lori eneo la Kanginga, takriban kilomita 2 kutoka mji wa Mwingi. Kuna dalili nyingi za utepetevu katika utekelezaji wa sheria za uchukuzi kuhusiana na ajali hii. La kustajabisha hata hivyo ni kile ambacho tayari kimeiacha serikali kitapatapa kuhusiana na masaa ya usafiri wakati basi hili lilipohusika katika ajali hii. Ajali ilifanyika mwendo wa saa 5 za usiku, muda ulio nje ya sheria. Kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya uchukuzi mwaka 2017, magari ya uchukuzi kwa wanafunzi ni sharti yawekwe mikanda kwa mujibu wa sheria, yapakwe rangi ya manjano, yazingatie sheria za uchukuzi wa umma kwa mujibu wa sheria hii, yasitumiwe barabarani kati ya saa 4 usiku na saa 11 asubuhi. Amina amelikwepa swala hili.
As a mother, I feel really strongly about what has happened, so I don't want to say anymore.
Larissa Odiwo anasimulia jinsi mtoto wake Jim Onyango alivyoponea chupuchupu kwa kukosa kusafiri na wenzake katika ziara hiyo ya Mombasa.
I just told him, hey, usijali. When he came back from midterm, I told him usijali, hatukukulipia trip, lakini Mombasa haikimbii, like we can always take you any other day.
Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Kitui Charity Ngilu wametuma risala zao za rambirambi huku serikali ikiahidi kutoa taarifa kamili kuhusiana na ajali hii mbaya. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Jina lako ni nani madam?
Naitwa Mwalimu Rachel Asewe Okongo.
Mwalimu Recho Asewe Okongo, wewe umeandamana na wanafunzi hawa sivyo?
Naam.
Nitakuja kwako baadaye. Haya, kando yake pale ni mwalimu Michael Okiri Abudo, sivyo?
Naam kabisa.
Umesafiri kutoka wapi hadi wapi bwana?
Nimesafiri na wanafunzi kutoka chuo cha upili cha Alberto Mtakatifu.
Ni sio chuo cha upili bwana, ni shule ya sekondari bwana, ama shule ya upili.
Shule ya upili ya Mtakatifu Alberto kutoka Migori County, na tumesafiri kwa usalama, kwa huku tukizingatia kuwa kuna sheria mbalimbali ya inayochunga maisha ya wasafiri, sio sana sana watoto.
Ndio. Naam. Aha.
Tumeweza kusafiri 6 to 6, yani kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 asubuhi, masaa 12.
Achilia hapo mwalimu, tutakuja kwako baadaye. Haya, alafu kando yako kuna yupo mwalimu Barubaru hapo.
Sawa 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 kabisa.
Jina lako nani mwalimu?
Na mnaitwa Mwalimu Lydia Awor Ouma.
Naam. Mwalimu Lydia, ulipokuwa unasafiri miaka ya nyuma, ulipokuwa shuleni, mlikuwa mnasafiri hadi usiku wa manane?
Naam, naweza kumbuka tumekuwa tukisafiri hapo nyuma.
Naam. Lakini siku hizi kuna sheria ambazo zimebadilika.
Ndio.
Naam. Aha. Haya basi mtazamaji, ni mada ambayo kwa kweli inawahusu watoto wetu ambao tunaposikia taarifa katika vyombo vya habari kwamba labda madereva fulani hawajazingatia sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Elimu, basi huwa ni jambo ambalo linawakera sana wadau, wazazi na walezi. Juzi tumekuwa na taarifa kuhusiana na safari ambayo ilikuwa ndefu sana kutoka Mombasa hadi maeneo fulani kule Ukambani, ambapo tulishuhudia taarifa ambazo si nzuri sana, na ndiposa basi tumeamua kwamba hii leo basi tuchukue fursa hii tujadiliane, tujue kwamba sheria hizo tunapaswa kuzizingatia namna gani. Ningependa pia kuwahusisha wanafunzi hawa. Huyo ambaye umebeba unashika kinasa sauti, jina lako nani?
Debra Akinyi Ouma.
Debra Akinyi Owuor. Naam. Debra Akinyi, umewahi kusafiri kwa basi la shule mara ngapi?
Nimewahi safiri kwa basi ya shule mara kadhaa.
Aha. Mara kadhaa ndio mara ngapi? Kuna kitu kinaitwa kadhaa.
Hazihesabiki.
Debra Akinyi, uko kidato cha ngapi?
Niko katika kidato cha pili.
Aha. Asante. Haya, ningependa nimpe mwingine hapo. Chukua. Just at random. Mpe. Haya, huyo huyo. Haya, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Duro Jubilant. Duro Jubilant.
Duro Jubilant.
Naam.
Jubilant. Very jubilant girls, ndio? Usafiri wa wanafunzi. Je, imewahi kukusumbua akilini kwamba unapoona shule fulani labda wanawarundika wanafunzi wengi ndani ya basi, wanakuwa overloaded? Imewahi kukusumbua kidogo?
Naam.
Fafanua bana. Has it ever disturbed you? Has it ever occurred to you that it should be an issue of concern to you that some schools overload their students in the buses?
Yes, because overloading may cause a lot of accidents on road, and it encourages also to put on seat belts while people traveling in the school buses. Yeah.
Sasa tuanze hapa mwalimu. Mwalimu, mlipokuwa mnatoka Ulanda Girls High School kule Migori, hiyo njia inaelekea, najua hiyo ukipita pale ya Wendo, unapinda kidogo unamariwa hadi kule Masaini kule Oyani.
Mariwa Oyani.
Mkuu wa shule, kwanza mkuu wa shule yote nani jina lake?
Antoa Simpros Atieno.
Cyprus Atieno. Mkuu wa shule ama principal Cyprus Atieno alizungumza na nyinyi angalau kuhusiana na sheria za barabara mnaposafiri na hawa wanafunzi?
Naam, kwanza alituambia tu jana yake kabla tusafiri, alitujulisha kwamba tunafaa tujitayarishe mapema ndio ikifika saa 12 asubuhi tuanze safari, ndio tusiwe na shida na mapolisi njiani. Alafu pia akatuambia dereva anafaa kuzingatia speed, mwendo unaofaa, kwa sababu wanafunzi magari ya shule kuna mwendo magari yanafaa kuwa yanazingatia wakati wa kusafiri. Ameshinda akituambia.
Naam.
Naam.
Mwalimu Kiri, hebu nielezee kwamba mnapokuwa mna dereva ambaye anatoka kule Migori hadi hapa Nyeri, yeye amekuwa dereva mmoja anaendesha tena rudi ni mmoja huyo, huoni kwamba anachoka ama mko na wangapi nyie?
Shule ya Ulanda tulipokuwa tukuja tulikuwa na basi mbili, lakini kama walimu pia tunaposafiri na wanafunzi, wale madereva wako chini yetu, sisi ndio viongozi wa usafiri.
Ndio.
Sasa mimi pia huwa tunapiga hesabu, tunajua kutoka Ulanda hadi utakapofika Nyeri, tunajua tutachukua kiwango fulani wa saa.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya masaa mawili tunaposafiri, nilihakikisha kuwa wanafunzi na dereva wao anapata angalau dakika 15 ya kunyoosha mwili, tunashuka kidogo, anakunywa maji ili mwili sije ikadhoofika, labda asije akapatwa na usingizi njiani, kwa sababu amebeba maisha, uhai ya wanafunzi na walimu. Yule dereva pia tunampata kwamba ni mmoja wetu, tunamjua, ni rafiki na vile vile ni mzazi.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi kumwambia sasa tumepanda basi tujione tumefika Nyeri, Nyeri ije huku tukiwa tumeketi, lakini hatukutaka Nyeri ije huku tukiwa tumeketi. Sasa tunamwambia tunapofika, kwa mfano tulipofika Kericho, tunywe chai, wanafunzi wa tembee tembee kidogo, tupande gari tena. Tulipofika Nakuru hapo tukaambia simamisha gari kidogo.
Alafu njiani hapo tunamwambia akiwa amechoka asimamishe kidogo ili tufike kwa usalama. Alafu kwa sababu tulikuwa tunajua Dedan Kimathi utafika, alafu utakapoenda pale pa kulala ni muda fulani. Ilipofika saa 12 sharp, watoto walikuwa pale pao pa kulala. Tukafurahi na watu walikuwa salama, wote unavyowaona wanafunzi chipukizi na wameenda jukwani, na tunatarajia watakapokuwa wakirudi pia watakuwa wakisafiri kwa namna ya utaratibu.
Ndio. Yeah. Mwalimu Lydia, nielezee kuhusiana na usafiri wa wanafunzi. Ungependa kuona dereva akifanya nini barabara? Maanake kuna madereva wengine ambao ukiangalia magari ya matatu kwa mfano kutoka kule Eastlands zinapopenya kwenda town, yanaendeshwa kwa kasi sana. Sijui upande wenu madereva wanapokuwa wanaendesha hawa viumbe wazuri hawa, ungependa waendeshwe kwa kuzingatia nini?
Na kwangu mimi ningependa madereva waendeshe magari ya shule hasa yanapobeba watoto wa shule yaendeshwe kwa utaratibu. Yeah. Utaratibu.
Wanafunzi, mara nyingi utakuta kwamba nyinyi ndio mnachochea dereva kwamba twende twende, kanyaga moto. Naomba mniambie nyinyi, kuna watu huku. Kuna poleni poleni. Poleni jamani, nilikuwa nimewasahau. Haya, wewe ulibeba kinasa sauti. Jina lako nani?
Jina langu ni Bob Mildred.
Ba?
Bob Mildred.
Bob Mildred.
Yeah.
Jina la tatu?
Akinyi.
Akinyi. La nne? Una la nne. Sasa Bob Mildred Akinyi, tuelezee kwamba nyinyi ndio mnachochea madereva kwamba dereva kanyaga bwana, wewe acha hiyo ujinga.
Naam, Bwana Fred, katika tunaposafiri tunamwambia dereva aende kwa haraka, manake tunataka kufika penye twafaa kufika. Sa gari ikisimama tunamwambia aende haraka. Naam. Sa huwa tunataka kufika pali tunaenda haraka. Gari ikisimama tunamwambia dereva aende kwa haraka, aache kusimama mara nyingi.
Kwa hivyo nyinyi ndio mnampa pressure.
Naam.
Bas. Ndio chanzo sasa. Kwa hivyo chanzo ni wanafunzi. Kwa hivyo ungependa kuambia nini wanafunzi kwamba unapotia mtu pressure hivyo inamwathiri vipi katika uendeshaji?
Kwanza ningependa kuambia wanafunzi kwamba dereva anafaa kuwa anatilia maanani na anafaa kuwa anaweka ile concentration yake yote kwenye steering anapoendesha gari. Wakati anapopewa pressure na wanafunzi inaweza mfanya hakuwe na utatanishi anapoendesha gari. Kuna wakati unaweza pata wakati wanafunzi wanasafiri wakaona gari ya shule ya wanafunzi labda ya vijana, ya wavulana, na hawangependa hao wavulana wawapite. Kwa hivyo wangependa kuambia dereva harakishe kwa hiyo gari, aende kwa kasi ndio wajulikane kumbe ni sisi tuko njiani. Na wale wanaume pia wanataka waende kwa kasi kabisa, bumper to bumper, ndio waweze kusalimiana na wale wasichana kwenye gari.
Bumper to bumper. Oi. Oh! Ndio. Kwamba Rapogi High School wako hapo mbele yenu, Ulanda pia wanao hapa.
Naam.
Bwana Rapogi unatuacha bwana.
Sasa tuende kanyaga.
Kaka pia hapo pale sasa. Oi.
Bumper to bumper. Sasa hiyo tunaona kwamba inaweza pea dereva pressure, overspeed, aende kwa mwendo wa kasi isipokuwa inafaa. Na hapo ndio matatizo ya accident inatokea. Kwa hivyo tungependa kuwaambia wanafunzi waweze kujiamini, kuamini dereva na wasipatie dereva pressure.
Na naja kwenu wasichana.
Naam.
Kuna ile pressure pia mnampa dereva kwamba I say toa hiyo muziki weka ingine hiyo. Flash disk ndio yashapewa. Kwa hivyo pia muziki ambao unachezwa ndani ya basi, muziki huo ni nyinyi ndio mnaamua ama ni yeye ama namna gani? Umeshika kitu na sauti. Jina?
Majina naitwa Wendy Anyango.
Yes, Wendy. Muziki wa aina gani ambao unachezwa pale ama hakuna radio ama whatever?
Mziki ambao unachezwa humo ndani ni miziki ya kisasa.
Ya kisasa kama
Naam.
imba kidogo.
Ha?
Imba kidogo.
Short and sweet, DJ play the song on the beat. Odi odi dance to the beat. Apolipo kamata na feel so sweet.
Wololo.
Apolipo kamata na feel so sweet.
Sasa inapo hivyo sasa mtasema yo mikono juu. Yo dere kanyaga. Ai.
Hapo hamuoni kwamba hiyo mdapo hiyo short and sweet, huoni kwamba itakuwa itampa mshawasha akanyage mpaka atasahau gia ni gia gani sasa? Toa mchango wako wewe.
Mi nafikiri
Weka mkono mdomoni tafadhali.
naitwa Faith Africa. Nafikiria dereva kama ni kutuwekea mziki, angalau angefai kuweka as in volume kidogo, then ana concentrate kwa barabara, tuachie si tuendelee na mziki wetu.
Oh, mnaenda sasa hizo mmeketi kwenye viti ama mmesimama?
Tumeketi tunaimba.
Oh, sasa ni vichwa tu. Ndio. Maisha ya shuleni. Kwa hivyo mwalimu, nikiwasikiliza kwa makini ya wanafunzi wangu hawa, wana nia nzuri tu, hawana nia mbaya, ile kujienjoy, si ndio? Ili wafurahie maisha ya shuleni, manake yakipita yamepita. Sasa hapo mbeleni ungependa, lakini wakati huo huo tunapaswa kuwakumbusha jambo fulani kuhusiana na hizi sheria kwamba wanapompa msukumo sana yule dereva pale, huoni kwamba italeta tatizo. Kwa hivyo waelezwe, sio hawa tu wa Ulanda Girls, shule nyinginezo kule nje, wanafunzi waelezwe nini kuhusiana na zile pressure wanampa dereva na muziki wanazocheza pale ndani.
Naweza kusema kwa kila mwanafunzi, kwanza kabisa lazima mwanafunzi ukumbuke kwamba maisha ni tamu. Ufe leo, uishi miaka 100, bado utapata na yule rafiki baada ya miaka kadhaa ambaye unampenda. Kwa hivyo hakuna haja umharakishe dereva. Ukiambiwa gari ina kidhibiti mwendo, lazima uwe wa kwanza kuelewa kwamba sehemu fulani dereva atakuwa anaenda katika kilomita fulani kwa saa.
Yeah.
Ukiambiwa ufunge unaweza kanda kujifunga mkanda, jifunge, kwa sababu gari inaweza kukanyaga breki kwa ghafla ikurushe hata ujianguke sehemu moja.
Mkanda. Gari akanyagi breki bana, dereva anakanyaga bana.
Dereva akanyage breki, alafu pale utajipata kama umejiumiza, si ndio?
Ni kweli.
Alafu utakapokuwa shuleni wenzako wakisoma, hata kwenye tamasha utapata wenzako wanarukaruka, wewe naye ni mgonjwa. Alafu unasema kumbe tulipokuwa Nakuru hatungemharakisha dereva, kumbe tungekuwa pali fulani, kumbe ningejifunga mkanda, si ndio? Kumbe hatungeweka muziki wa juu ili dereva afanye kosa fulani. Kwa hivyo nishati tuelewe, katika umri huu wetu ni umri wa kujadili sheria.
Aha.
Mwalimu anapokusomea sheria fulani, kwa mfano, kabla mwanze safari, walimu wanawasomea hii na hii na hii na hii, haitakikani, kwa sababu yale ambayo mnasomewa ni mambo ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Sio tu siku ya leo, siku moja nawe utakuwa dereva, utahitaji bado maisha yako. Jamii pia linakuhitaji, babako na mamako na kakako, wote kwa pamoja wanakuhitaji mwanafunzi. Kwa hivyo tuwe makini tu. Asante sana Bwana Frank.
Mwalimu umenikumbusha, maanake wanapokuwa katika kule kuchangamka ndani ya basi utakuta mambo mengi yanafanyika pale wakati wa muziki ni short and sweet, na kuna watu pia wanakuja kidogo wanamimina kitu ambako hakijulikani ni nini hicho kinamiminwa, kumbe ni vileo tu. Wanafunzi, ningependa niwaulize swala hilo. Je, kuna uwezekano kwamba baadhi yenu, sio lazima iwe ni Ulanda Girls, shule nyinginezo kule nje, kwamba wakati wa usafiri sasa ndio mambo mengi hufanyika mle ndani? Kuna mtu akona kileo chake ndani ya kisacheti fulani hivi anamimina, alafu wanakuwa hai hai yo yo, yo, yo. Jina
Naam, kwa majina naitwa Nyamoya Fancy Kwamboka.
ndio.
Kwa hilo swali ningependa kusema kama kuna mchanganyiko wa wanafunzi vijana na wasichana, kunaweza kuwa na wale wanaokunywa vileo, wanaokunywa pombe. Sasa ningependa tu kuwahimiza kwamba wanapotumia vileo itadhuru maisha yao na hawatapata maisha bora mbeleni. Naam.
Alafu swali jingine ambalo ningependa kuwauliza ni kuhusiana na rangi ya mabasi yetu ambayo imebidi sasa iwe rangi moja. Nasikia kuna fununu kwamba kuna watu ambao hawapendi hiyo rangi. Wewe unapenda hiyo rangi? Jina lako nani?
Jina langu ni Janet Boke.
Yes, Janet.
Mi napenda hiyo rangi kwa sababu inaweza kututambulisha sisi kama wanafunzi hata tukiwa barabarani.
Kwa mfano sasa hivi tunaona mabasi yako hapa kila mahali.
Ni yellow yellow. Lakini hii yellow kuna zingine ambazo si yellow, nyingine ni orange, ile color ya ODM.
Labda walisahau rangi.
Kwa hiyo wengine ni color blind. Kwa hivyo naomba nikuulize wewe uliyefika kinasa sauti. Hizi rangi walimu labda ndio wanakosea, mwalimu ambaye ameenda kununua basi ama kununua rangi ni color blind.
Kwa majina naitwa Luiza Kinyi. Okay, walimu wanapoenda kununua gari hawakosei kwa sababu hiyo ndo nini uniform ya saizi.
Kwa mfano hii ambayo amevaa ni yellow ama orange hii?
Yellow.
Basi lenu ni yellow?
Naam.
Ah, si orange. Na mengine ambayo ni orange ni gani hii? Haya, unapenda hiyo rangi?
Hiyo rangi naipenda kwa sababu inatusaidia kujitambulisha kama wanafunzi. Mnapoenda mahali mnajua wanafunzi sasa tuko hapa pamoja, hakuna shida yenye itawapata.
Sio mambo na nini kwamba eti hiyo rangi inafanya hata hizo basi zikipakwa ama basi akipakwa nyeusi yote bado tutatambua kwamba mabasi ya shule za Kenya huwa ziko nyeusi.
Naam.
Je, kuhusiana na rangi, labda ungepewa fursa ungechagua rangi gani mbali na njano?
Oh, blue. Ningechagua rangi ya samawati.
Samawati. Oh, blue.
Naam.
Oh, unapenda blue?
Naam.
Haya. Madam Amina Mohamed, sijui kama umefanya utafiti. Usikie. Nani mwingine angependa rangi gani pale? Labda tuelezee.
Naitwa Lina Agi.
Ehe.
Mi niko sawa na rangi tulio nayo. Naam.
Iko sawa, si ndio?
Niko sawa.
Ehe. Na tukipaka nyekundu ama black?
La hasha.
Nyeusi yote.
La.
Madam, is there something? Oh, acha nije kwako Mwalimu Lydia. Is there something to do with colors? Kuna siri kuhusu colors kwamba rangi ina siri yake, rangi fulani inahusishwa na mambo fulani. Ehe.
Naam, naamini ya kuwa kila rangi huwa inasimamia ama inawakilisha kitu.
Kwa hivyo mabasi yangepakwa nyeusi kungekuwa na shida kidogo.
Kidogo kungekuwa na shida.
Kwa nini? Nyeusi ni ya nini?
Nyeusi.
Inahusishwa na nini?
Okay, kwa maisha yangu mimi najua nyeusi inahusishwa na kifo. Naam. Na magari pia yanapopakwa nyeusi.
Forces of darkness.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo madam, nikuulize jina lako tena. Recho. Kala hamna shida na kala, si ndio?
Naam.
Na tangu hiyo rangi iwekwe hapo unaonaje? Kuna tofauti?
Shida yenye naona kwenye upakaji wa rangi kwa magari za shule ni kwamba wakati mwingine, wakati kama saizi pale penye zimekuwa zimeegezwa, wanafunzi wanakuwa confused.
Anatafuta shule yao.
Hasa wakati wanaharakisha kutoka kwenye venue.
Ndio.
Mwanafunzi anakuwa anashikwa na confusion.
Anaingia kwenye shule basi ya Bungoma High School na yake ni
kwa sababu rangi zote ni sawa. Sasa hapo nafikiria hapo inaleta utatanishi kidogo.
Hebu niwaulize hawa, labda kuna mwingine ambaye alichanganyikiwa kidogo akaingia kwa basi nyingine. Gani uliingia kwa shule gani wewe jana?
Kwa majina naitwa Mary Winnie. Nilichanganyikiwa nikaingia kwa ya Ikereri Girls.
Ikereri Girls.
Yes.
Mwingine pale pale changanyikiwa ni nani? Onyesha mkono tuambie. Tuambie. Njoo mbele, njoo mbele. Njoo, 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 mpishe, mpishe tafadhali. Jina lako?
Naitwa Evelyn Tambo. Nilichanganyikiwa nikaingia katika basi la Kanga School.
Kanga School. Hiyo ulifanya makusudi tu, ulikuwa unataka kuingia huko. Ulifanya makusudi tu ukaingia huko Kanga High School, ulikuwa unataka kuona watu kule.
Hapana.
Kwa hivyo anachosema ni swala ambalo kwa kweli ni muhimu kutuelewa kwamba kuna wengine wanachanganyikiwa na
Sana sana siku za kwanza kwanza wa tamasha kulikuwa na wale wanafunzi wa chekechea ambao wanahitaji kuelekezwa na walimu. Sasa mwalimu ukiwaacha hata kidogo, hata mmoja akiwa pale mwingie kwa basi, labda abaki nyuma ya foleni, huyo umempoteza, kwa sababu hata tembea akisoma soma jina la kila shule kila shule.
Na hata walimu wenyewe huwa tunachanganyikiwa, tunatembea, unatembea kote kutafuta. Kwa mfano hapa juzi nimetembea kwa muda karibu dakika 30 nikitafuta basi ya Olanda hadi nikakosa nafasi ya kushuhudia wanafunzi walipokuwa jukwani.
Unatafuta basi. Oh.
Juu mwalimu alipokuwa pale siwezi nikampigia simu, juu najua ako jukwani na mwanafunzi. Sasa mimi kazi yangu ni kutumia macho. Kwa hivyo rangi za kitambo vile vile tunaweza pata kuna ile umilikaji wa rangi.
Yeah.
Kwa mfano rangi ya Nyanza ni tofauti na rangi za Ukambani. Vile vile rangi ya Ukambani ni tofauti na rangi za North Rift kwa mfano.
Ah.
Waluo ukienda pale kuna rangi zingine hata wakiona watashangaa na wewe. Kwa hivyo mimi ningeweza kusema kwamba ifikie basi, isifikie nguo ama sare za shule.
Ah.
Ibaki tu kwa basi. Sare za shule wakitupa sare ya rangi moja.
Mm.
Hatuta kama hao wetu naweza kuwatambulisha, lakini sasa wangekuwa wengi hapa utajua wako ni yupi.
Eh. Ah, kweli.
Sasa basi afadhali tumejaribu basi, lakini bado itakuwa ni shida tu.
Mm.
Sasa lazima mtoto ajue basi letu limesimama mahali fulani. Hawezi toka kwa basi hadi isimame, na dereva nimemwambia usitoe basi hadi wanafunzi wote waje. Juu ukitoka tu hivi hata uende mita 100 huyo mwanafunzi ashapotoka.
Shapotea.
Utamtafuta siku mzima hadi saa 1 usiku. Kwa hivyo hiyo ni kisirani kidogo tu.
Mwalimu. Ni kweli nikiangalia pale naona Bungoma High School. Ile sasa tena ni gani ile?
Lazima uende usome mengine.
Friends School Kamusinga zinafanana tu. Oi. Kwa hivyo wanafunzi kweli mna kazi kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi basi lenu liko wapi? Can you point where it is? You go to somewhere there.
Na likitoka pale wanafunzi watatanika.
Eh. Oh.
Sasa itakuwa shida, itabidi nimeongojea pale kwenye lango kuu. Makuja moja moja.
Ai.
Waje moja moja waniulize mwalimu basi liko wapi. La sivyo utatumia simu, na wanafunzi hawakubaliwi kuwa na nini?
Kuwa na simu.
Basi simu shuleni. Kwa hivyo ni shida tu kwa wanafunzi, Bwana Frank.
Ah. Asante sana, asante sana wanafunzi wa shule ya St. Albert Ulanda kutoka kule kaunti ya Migori wakituchangamshia kipindi hiki cha leo, mada ikiwa ni swala la mabasi yetu katika shule zetu humu nchini, ikiwa sheria inasema kwamba mabasi hayo lazima yapakwe rangi ya njano. Ndiposa basi leo hii tumekuwa tukibadilishana mawazo mawili matatu tukienda kwenye mapumziko. Basi ni mada ambayo wewe ungependa usikose, basi tutarudi na mengi zaidi katika kipindi hiki cha Dau la Elimu, ikiwa kumbuka kwamba tuko hapa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi kwenye tamasha za muziki mwaka 2018 ikiwa ni makala ya 92. Jina langu ni Frank Otieno.